Hivyo kwa sababu ndivyo aliyomruhusu aliyemuumba.
Aha, very good. Kwa hiyo Mungu wenu alikuwa anabatizwa na nani?
Alibatizwa na Yohana.
1:3 Marko. 1:3 Marko. Kifo chako hapo. Umezikwa na hitima yako leo. Soma andiko hilo.
1:3 Marko.
1:3. 1:3 Marko.
4:4. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Ndiyo. Endelea. Endelea.
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao Yerusalemu wote wote wakabatizwa katika mto Yordani wakiziungama dhambi zao.
Wakafanyeje? Mpe maiki.
Alibatizwa na Yohana.
Kwa hiyo Mungu wako, kwa hiyo Mungu wako aliungama dhambi kwa nani?
Akungama dhambi. Akungama dhambi, hakuna andiko hilo.
Rudia andiko, rudia andiko, rudia andiko, rudia andiko.
Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletao ondoleo la dhambi.
Ndiyo.
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani wakiziungama dhambi zao.
Ndiyo. Tulia Alex. Andiko linasema kila aliyekuwa anabatizwa na Yohana anaungama nini?
Sio kila. Yaani andiko linasema walibatizwa wakati huo Yohana alibatizwa kabla hata Yesu hajaja, walikuwa wanaungama dhambi zao. Sasa unionyeshe Yesu alipokuja aliungama dhambi au watu waliungama dhambi?
Hebu sikiliza, mimi nakuuliza, usibadilishe mada. Sasa nataka nikuulize wewe hapo. Wewe umebatizwa
Nimebatizwa
na nani?
na mchungaji.
56:10.
Haya.
Wewe.
Aya 56:10 inasema walinzi wake ni vipofu,
Mpe maiki. Biblia inasema walinzi wake ni nini?
Vipofu. Vipofu.
Vipofu. Mpe huyo.
wote pia hawana maarifa,
Mpe. Biblia inaendelea inasema hao vipofu hawana nini?
Maarifa.
Hawana nini?
Maarifa.
Mpe huyo.
wote ni mbwa waliobubu,
Mpe. Mpe. Ni kina nani hao?
Ni mbwa waliobubu.
Rudia tena, ni kina nani?
Mbwa waliobubu.
Ni nani?
Mbwa waliobubu.
Mpe huyo.
hawawezi kulia,
Mpe. Kwanza wafanyeje?
Hawawezi kulia.
Hawawezi kufanyeje?
Kulia.
Mpe huyo.
huota ndoto,
Mpe. Kitu cha kwanza wanafanyeje?
Wanaota ndoto.
Mpe huyo.
hulala,
Mpe. Cha pili wanafanyeje?
Ulala.
Endelea.
hupenda usingizi.
Mpe. Kingine wanapenda nini?
Upenda usingizi.
Haya, mpe huyo.
Na mbwa hao
Na mpe. Anasema ni kina nani? Mpe, mpe, mpe.
wanachoyo sana,
Hao wenye choyo sana ni kina nani?
Mbwa
Mpe huyo.
hawashibi kamwe.
Mpe huyo. Hawafanyeje?
hawashibi kamwe.
Haya, maliza.
Na
Ni kina nani? Ni kina nani?
hao ni wachungaji.
Mpe maiki. Mpe maiki. Takbir. Kwa hiyo wewe Alex, subiri kwanza. Wewe Alex, umebatizwa na kina nani?
Sasa mwalimu, naomba usikilize.
Alex, Alex, hebu subiri. Alex, sitaki uja. Mimi
Pale umeandika, wacha vitabu viseme.
hebu subiri.
Sasa na mimi natoa andiko, mbwa, kwa sababu ni mchungaji.
Alex, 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 Alex.
5:117 Qur'ani.
Hebu chukua mic, chukua mic.
Asome. Asome.
Idrisa, chukua. Alex, usipige kelele. Mimi nilikuuliza, ulitaja mwenyewe. Na hayo maandiko sijayatoa mimi Alex. Mimi nakusomea andiko, nataka nimalize nikae. Kuna watu wataka kuuliza maswali wengi. Hatuwezi kukaa na somo moja tu, kila siku somo moja tu. Haiwezekani bwana Alex. Mimi nauliza na hao ni kina nani? Mpe mic.
Andiko linasema wachungaji ni mbwa. Tuangalie na Qur'ani.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Umeona Alex, yani unajibu vizuri. Kwa hiyo kwa mujibu wako wewe ulisema ulibatizwa na kina nani?
Na mchungaji
Ambayo tumesoma andiko ni nani?
wanasema kwamba ni mbwa.
Kwa hiyo wewe ulibatizwa na nani?
Na mchungaji ni mbwa.
Ambao ni Takbir. Sallallahu
Wasallam.
Na ndiyo maana Waislamu hatuwezi kubatizwa kwa sababu wanaobatiza ni kina nani? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.